Kutokea South Africa ambako Tiffah pamoja na Nillan wameweka makazi ya kudumu akiwepo na mama yao Zarina Hassan Zari the Boss Lady. So unachokitizama kwenye simu janja yako Android, lakini pia kwenye kifaa chako chochote ambapo Gossip Unlocked tumekufikia kwa haraka kabisa, basi amini ya kwamba Tiffah pamoja na Nillan wameonyesha uwezo mmoja mzuri sana. Nimependa ma comment kibao ambayo wanangu mmeyadondosha kupitia mitandao tofauti tofauti, lakini pia kupitia mitandao yote ya kijamii Instagram pamoja na Facebook, Twitter, Tango na TikTok pia, kote huko sisi tunajulikana kama GOSSIP Chamalawana. So make sure pia umesubscribe ili uwe wa kwanza kuenjoy na haya mazuri kutokea kwetu hapa mjengoni. Information zaidi ya kitu ambacho kinaendelea kupitia hizi video hapa ni kwamba kumekuwa na watu wengi ambao mmekuwa mnapenda pia. Nafikiri sasa zile taarifa ambazo nilikuwa nawaambia kwamba mjitahidi pia kuniandikia maoni yenu kupitia hapa ukurasa za Gossip Unlocked pia bila kusahau kwenye kurasa za Zari mwenyewe kumpa ile hamasa ya kitu ambacho mnakipenda, zimemwamsha mama yetu na kuendelea kutuletea hizi video za wanaye. So this time Tiffah ameonyesha uwezo mmoja mzuri sana wa kucheza. Kuna mwanangu ambaye uliandika kwamba Tiffah pia anayarudi vizuri kabisa kama baba yake mzazi Diamond Platnumz. Rose Joel pia uliandika anapenda sana unapenda sana kile ambacho Gossip Unlocked tunakifanya. Shout out kibao kwako. Make sure pia una click sehemu ambayo imeandikwa comment hapo down, lakini pia unaandika chochote inakuja hapa kwetu Gossip Unlocked. Make sure pia kuna maandishi mekundu hapo pembeni, unabonyeza, una subscribe, lakini pia una turn on notification kengele hapo, unakuwa wa kwanza kabisa kuyapata haya mazuri kutokea hapa kwetu Gossip Unlocked, yani GOSSIP. So make sure pia mwanangu unafanya hivyo. Rose ulisema unaitizama na unaisikiliza vizuri kabisa Gossip Unlocked kutokea Poland mwanangu. Shout out kibao kwako. Rose Joel pia ulisema unaisikiliza na kuitazama vizuri Gossip Unlocked kutokea Zanzibar. Nafikiri pia sasa hivi unaenjoy na video kali ambayo unaitizama kupitia hapo simu janja yako ambayo imeletwa hapa na iko powered na Gossip Unlocked, pia kuhakikisha unaenjoy na kuwatizama mabinti zenu pia, kwa sababu mtoto mwenzako ni wako. Sasa ujue kwamba Tiffah pia ni binti yako, kwa sababu mtoto anaga baya siku zote. So moja kati ya kitu kizuri ambacho watu wengi mmefurahia ni hii video ambayo imeletwa hapa, na nafikiri wewe pia unaenjoy ukiwatizama jinsi ambavyo wanayarudi. Kimcheki Tiffah anachokifanya, unaona kabisa baba yake huyu hapa Nillan, lakini pia bila kusahau sasa kumekuwa na vitu vingi raia wanajiuliza kwamba inawezekana kati ya hawa wawili hapa kuna mmoja atapita kwenye nyayo za baba yake ambaye ni Chibu. Inawezekana au vipi kwa bwana Nasibu Abdul Nyange kwamba kuna mmoja kati ya hawa anaweza akachukua mikoba ya Dingi. So hatujui kama ni Tiffah au ni Nillan, lakini kubwa zaidi ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu mmoja kati ya hawa basi aweze kumwakilisha Dingi yao ama baba yao Diamond Platnumz. Nafikiri watu wengi sana mmetupisha maoni hapo chini. Kubwa zaidi leo sitaki kuzungumza sana, lakini natamani nione wewe pia leo unaandika chochote kupitia sehemu ya maoni hapo chini kwa yale ambayo wanayafanya, na una wish maybe siku moja kati ya Tiffah au Nillan ni mmoja wao ajiingize maybe kwenye swala la muziki na kuweza kuendeleza kipaji cha baba yake. So unaweza kuniandikia hapo kwa upande wako kati ya Nillan pamoja na Tiffah, ni upi ambaye una wish kuona anajihusisha na mambo ya kimuziki? Lakini kuna time ambayo Platnumz alifunguka kwamba hatamani kuona Tiffah anajihusisha na mambo ya kimuziki kwa sababu mambo mengi ambayo ameyapitia na amekutana nayo kwenye muziki anamfanya asitamani kuona familia yake anajihusisha na mambo ya kimuziki. Niambie pia wewe kwa upande wako unamuunga hoja Chibu au libaki la kwake tu? Lakini kama unaona kuna umuhimu wa yeye kuweza kuzungumza hivyo kama baba na kuendelea kuwakanya wakati ana inspire vijana wengine kuingia kwenye mziki, kuna ubaya, unaruhusiwa pia kuniandikia chochote alafu tukadiscuss wanangu. Sehemu ambayo tunaweza kudiscuss chochote ni hapo chini imeandikwa comment, click hapo niandikie chochote, lakini pia unaruhusiwa ku turn on notification kengele, nimekwambia kwa ajili ya kuwa kwanza. Dakika chache zinazokuja tutarudi tena hapa kwa ajili yako kukufahamisha makubwa zaidi, kwa sababu tunao habari nzito zaidi ya hii ambayo unaitizama hapa sasa hivi. Tutarudi hapa tena kwa ajili yako kutokea kwenye kipaza sauti cha Gossip Unlocked. Mimi wananiita Samba kutokea Plus 255 TZ.